Siku mbili mara baada ya klabu ya soka ya Real Madrid kutawazwa kuwa machampioni wapya wa UEFA Champions League kutokea pale nchini Uingereza katika dimba la Wembley mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Borussia Dortmund. Siku ya leo wamemtangaza kumsajili superstar wa timu ya taifa ya Ufaransa na matajiri wa PSG Kylian Mbappe kama mchezaji huru. Real Madrid wameandika kwamba watamsainisha kandarasi ya miaka 5 kutumikia mabingwa hao wa kihistoria, lakini pia klabu bora ya karne ya 21. Wamemtangaza kupitia vyanzo vyao mbalimbali ikiwemo ukurasa wao wa X pamoja na Instagram, wakiandika ya kwamba Comunicado Oficial Kylian Mbappe. So kwa muda wa dakika moja pekee mara baada ya kumtambulisha Kylian Mbappe tayari posti hii ilishafikisha views 2,800,000, yani watazamaji 2,800,000 walishatazama posti hii kutoka katika ukurasa wa X wa Real Madrid. Lakini pia likes, wale walio like walikuwa watu 215,000, watu walio retweet yani kusambaza na nini walikuwa watu 125,000, lakini wale walioandika walio reply, wale walioandika waliotia neno katika hii post walikuwa ni 28,400. So utaona ni kwa namna gani ambavyo Kylian Mbappe ana nguvu na ana ushawishi mkubwa katika klabu hiyo either PSG au Madrid, lakini timu ya taifa ya Ufaransa. Sasa dakika 9 pekee mpaka tunakwenda mitamboni, mara baada ya Madrid kumtambulisha, walipost ka clip ka video chenye skills za magoli yake, lakini pia vienga vile na ubunifu mbalimbali wa Kylian Mbappe, ikiwa tayari ina views yani watazamaji 1,100,000, lakini pia walio like waliopenda zile clip ni watu 127,000, walio share ni 48,000, lakini walio comment ambao wameguswa na chochote wakaandika ni watu 4,400. So taarifa ndio hiyo, Kylian Mbappe tayari amesinya kataba la miaka 5 ndani ya Los Blancos, hawa wakiwa ni mabingwa wa La Liga kwa msimu uliopita pale nchini Hispania, lakini wakiwa na maskani yao pale katika jiji la Madrid. Wao mara nyingi hutumia uwanja wao wa nyumbani ambao unafahamika kama Santiago Bernabeu. Lakini pia Kylian Mbappe kwa muda wa dakika 7 mpaka tunakwenda mitamboni aliposti picha yake ya udogoni akiwa amevaa koti la Real Madrid ikiwa ina likes zaidi ya 1,598,000. So hayo ni maguvu ya Kylian Mbappe ndani ya Real Madrid. So tuendelee kutoa updates na taarifa mbalimbali kila zinapotufikia katika meza yetu. Pia ninachokifanya ni Amedeus Somi, lakini pia comment nyingine ambazo zimeandikwa hapa ni Fabrizio Romano. Huyu hapa ni journalist wa sport kutokea pale nchini Italia, ameandika here we go. Lakini pia yupo Marcelo 12, huyu ni beki wa mpira kutokea kule nchini Brazil ambaye kwa sasa hivi anapiga pale nyumbani akiwa ameshacheza Real Madrid, anaandika hashtag 16 akiwa na maana ya kwamba Real Madrid wanataraji kwenda kutoa ubingwa mwingine wa 16 wa UEFA Champions League mara baada ya kumsainisha Kylian Mbappe. So mara baada ya Mbappe kusinya Real Madrid, sasa mfumo mpya wa Madrid tayari hapo umeanza kuonekana kwamba watatumia mfumo mpya wa 4-4-2. Ifahamike ya kwamba msimu uliopita walikuwa wakicheza bila typical striker. Vinicius Junior pamoja na Rodrigo, wao nature yao ni washambuliaji wa pembeni. So Vinicius Junior alikuwa akicheza whether acheze kulia au acheze kushoto, lakini hapakuwa na mshambuliaji kabisa tegemezi wa kusimama pale katikati mara baada ya Karim Benzema ustadhi kutimkia kule katika ligi ya Saudia. Sasa golikipa golini pale katika milingoti mitatu atasimama Thibaut Courtois kama kawaida. Kwenye mbavu ya kulia na kushoto atasimama Dani Carvajal pamoja na Ferland Mendy. Katikati atacheza Eder Militao pamoja na Toni Rudiger. Katikati atasimama Tchouameni, Jude Bellingham pamoja na Federico Valverde. Sasa Kylian Mbappe yeye atachagua mwenyewe whether acheze kushoto au acheze kulia au asimame katikati, lakini Mbappe ni mshambuliaji ambaye ana sifa zote hizo. Ana uwezo wa kucheza pembeni kushoto, ana uwezo wa kucheza pembeni kulia, lakini pia ana uwezo wa kusimama katikati kama typical striker. So hiyo ni option ya Don Carlo Ancelotti kumtumia, atachagua sasa amtumie vipi Mbappe. Na Kwa namna inavyoonekana sasa hapa, hichi kikosi cha 442 watatengeneza kama triangle hivi au watatengeneza kama diamond. So Mbappe atasogea juu kidogo kulia, alafu Vini atacheza katikati, alafu Rodrigo, Vini atacheza kushoto kidogo, alafu Rodrigo atasimama katikati. So hiyo ndio formation mpya ya Real Madrid mara baada ya Kylian Mbappe kudondoka katika viunga vya Santiago Bernabeu. So endelea kuwa karibu na Tupo Digital kwa ajili ya taarifa zaidi na zaidi kila tunapoziweka.